Kamanda wa zamani wa jeshi la ardhini la Uganda, Jenerali Muhoozi Kainerugaba, ambaye pia ni mtoto wa rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, amemwomba radhi rais wa Kenya William Ruto na kusema kama kuna kosa lolote lile amewahi kulifanya basi amsamehe kama mdogo wake. Namnukuu Muhoozi anasema, sijawahi kuwa na tatizo lolote lile na Afande Ruto. Kama kuna kosa nililifanya popote naomba nisamehe kama mdogo wake. Na amemalizia kwa kusema Mungu ibariki Afrika ya Mashariki. Itakumbukwa tu hivi karibuni Muhoozi alitoa kauli ambazo ziliibua mzozo baada ya kusema ataiteka Nairobi ndani ya wiki moja tu, na kusema na mshangao Uhuru Kenyatta kwa kutogombea muhula wa tatu wa urais nchini humo, kitendo ambacho ni kinyume na katiba ya Kenya. Lakini sio hivyo tu, Muhoozi alienda mbali zaidi na kuendelea kuichokonoa Kenya, hasa pale aliposema kama Kenyatta angegombea na kungekuwa na utata, basi angekuwa tayari kulipeleka jeshi lake la Uganda nchini Kenya na kuhakikisha kwamba anamfanya Kenyatta aendelee kusalia madarakani, na kusema kama kungekuwa na usumbufu angeweza kuiteka Nairobi ndani ya wiki moja tu. Mwanzoni alisema wiki mbili zinatosha kuiteka Nairobi, lakini baadaye akasema wiki mbili ni nyingi na ni wiki moja tu inamtosha kuiteka Nairobi, na akasema akifanikiwa kuiteka atamchukua mke wake kumpeleka Nairobi kwa ajili ya kutembelea katika maeneo mbalimbali. Lakini baadaye matamshi haya yalionekana kuibua mzozo na kuleta taharuki, na baadaye akaomba radhi wa Kenya, na baadaye pia rais wa Uganda Museveni alichukua hatua ya kumuondoa kwenye nafasi yake ya ukamanda mkuu wa jeshi la ardhini, licha kwamba baadaye pia alimpandisha cheo kutoka kuwa luteni jenerali na kumfanya kuwa jenerali kamili, lakini alipoteza nafasi yake ya ukamanda wa jeshi la ardhini. Na Museveni akasema amempandisha cheo licha ya kumuondoa kwenye nafasi yake hiyo kwa sababu yako mazuri ambayo ameyafanya, licha ya kwamba kuna makosa madogo ambayo aliyafanya, ikiwemo hilo la kuhatarisha mahusiano mazuri yaliyodumu kwa muda mrefu kati ya mataifa ya Afrika ya Mashariki.